Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue mpya kabisa ambayo hii bwana inahusiana na vitu ambavyo amevifanya Harmonize Konde Boy. Na Harmonize bwana, kuna issue ambayo ni nzito kweli kweli, imeshangaza watu wengi. Ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kwa sababu amekuwa akiomba ruhusa kwa msanii wake ambaye anakwenda kwa jina la IBRA. Ni kwamba IBRA bwana, kama unavyokumbuka vizuri, ni kwamba IBRA bwana alitoa ngoma ambayo ngoma yake bwana imefanya vizuri na ilipokelewa vizuri mno. Ngoma ya IBRA ambayo inakwenda kwa jina la Jipinde ikiwa ni moja kati ya ngoma chache sana za IBRA ambazo zinachezeka. Tunafahamu kabisa kwamba IBRA ni mtu ambaye anatengenezaga ngoma ambazo zinasikilizika zaidi, ngoma za mapenzi zaidi, ngoma za hisia na vitu vingine kama hivyo. Lakini katika wimbo huu hapa wa Jipinde ni kwamba IBRA aliswitch kidogo na akaamua atoe ngoma ambayo inachezeka na inaonyesha kabisa kwamba mashabiki zake walikuwa wanahitaji au wanasubiria IBRA abadilike kidogo, na kweli alivyofanya hivyo mambo yamejipa na ni ngoma ambayo watu wengi sana wameipenda, ukiachana na ile ngoma yake ya Singeli. Hii hapa ni moja kati ya ngoma ambazo imekuja kimahadhi ya tofauti kabisa na watu wameipokea vizuri. Sasa kutokana na mapokezi mazuri ya ngoma hiyo ni kwamba bwana IBRA amepata mafanikio makubwa sana kiasi kwamba ngoma yake ikafika namba 1 on trending. Upande wa muziki, ngoma ya IBRA inayokwenda kwa jina la Jipinde ikiwa sasa hivi ina takriban wiki moja tokea itoke, imefika namba 1 on trending. Wakati huo watu wamekuwa wakicompare na ngoma ya mtu mzima DIAMOND Platnumz, ambapo bwana ngoma ya DIAMOND yeye iko namba 6 on trending ikiwa na siku 5. Hiyo ngoma ya DIAMOND inafahamika kwa jina la Naanzaje, lakini hiyo ni audio vision, lakini huko video ya IBRA ina views milioni 2,400,000 ikiwa na wiki moja iko namba 1, ya DIAMOND ina milioni 1,500,000. Sasa hapo kidogo kuna tofauti, watu wameanza kuzungumzia sana hii issue, na IBRA mwenyewe ameandika kwamba Jipinde number 1 song in Tanzania, so tell me how you feel, nawapenda sana mashabiki zangu. Harmonize akaja aka replay hii caption ambayo ameandika hapo IBRA. Harmonize akasema kwamba bwana, tunajisikia poa kaka, umetuweza, maana hata namba 5 naisikia kwenye bomba licha ya kujikakamua kote. Ameandika hivyo. Yani hapo sasa hili ni dongo, watu wameliona kabisa kwamba moja kwa moja hili ni kama dongo hivi mtu mzima Harmonize amelitupa kwa DIAMOND Platnumz. Yani namba 5 tu anaisikia pamoja na kujikakamua kote. Yani anamaanisha kwamba DIAMOND Platnumz ngoma yake imeishia namba 6, haijafika namba 5. IBRA yuko namba 1. Sasa ina maana kwamba DIAMOND pamoja na kujitutumua kote hajafika hata namba 5. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika hapa Harmonize. Sikiliza Harmonize alivyoandika, ameandika kwamba bwana, tunajisikia poa kaka, umetuweza, maana hata namba 5 naisikia kwenye bomba licha ya kujikakamua kote. Afu akaweka emoji za kucheka. Sasa hii ni kitu ambacho watu wametafsiri kabisa kwamba moja kwa moja lilikuwa ni dongo kutoka kwa IBRA kwenda kwa Harmonize Konde Boy. So watu wamekuwa wakizungumzia sana hii issue, na hata Karima Story mwenyewe pia ameiposti na akaweka caption ambayo amesema kwamba naanzaje imekwama, hata mpaka namba 1 bosi wao wameshindwa kumtoa IBRA namba 1. Ameandika hivyo kwamba huyu ni Kari ameandika hivyo. Sasa watu wamekuja wameweka maoni yao. Maoni ni mengi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho kimehappen, na hususan baada ya Harmonize kuja kuizungumzia tena hiyo issue. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kwamba DIAMOND ngoma yake tokea itoke bwana haijafika hata namba 5 on trending, na ukizingatia kwamba ngoma ya IBRA iko namba 1, na hiki sio kitu cha kawaida sana kwa sababu kwa msanii mkubwa kama DIAMOND bwana, tunafahamu kabisa kwamba DIAMOND ilikuwa akiachia ngoma ndani ya siku kama 2 hivi au 3 lazima utaikuta iko namba 1 on trending. Hiyo ni regardless iwe ni video au iwe ni audio. Yani hata audio ni kwamba DIAMOND akiachiaga huaga zinafikaga namba 1 on trending, hususan zikiwa zina controversy, yani zikiwa zinazungumziwa sana hapa town. Kwa ngoma hii hapa ambayo ameiachia DIAMOND Platnumz hivi karibuni, nilikuwa natumaini kabisa kwamba itafika namba 1 on trending kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiizungumzia mitandaoni na kudai kwamba ngoma hii bwana inafanana kabisa na ngoma ambayo ni ya Otile Brown, zinafanana yani kuanzia beat mpaka na melody zinafanana, yani style ambayo ametumia DIAMOND kuimba pamoja na hii beat katika ngoma ya Naanzaje ni kwamba zimefanana sana na ngoma ya Otile Brown yule msanii wa Kenya.
Na kutokana na kuzungumziwa huko, basi mimi nilijua kabisa kwamba hii ngoma lazima itakuwa successful, kwa sababu hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinafanya ngoma za Diamond Platnumz zinafanya vizuri katika chart tofauti tofauti, hata huko YouTube huwa zinakimbiza views na hata inaingiaga namba 1 on trending kiurahisi kutokana na watu wanakuwa wanaijadili sana. Lakini kwa hii hapa imekuwa tofauti, na kwa sasa hivi kitu ambacho nimenote ni kwamba kama nilivyozungumza katika baadhi ya update ambazo zimepita ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz bwana amekuwa akifocus zaidi katika upande wa streaming platforms nyingine kama vile Spotify, iTunes, Boomplay, Audiomack na streaming platform nyingine kibao. Lakini siku hizi ni kama vile Diamond Platnumz ameachana kidogo na kufocus sana katika upande wa YouTube, na ndio maana hata promotion ya video zake kwa upande huo wa YouTube siku hizi haijawa kali kama vile zamani alivyokuwa akifanya. Kwa hiyo mambo yamekuwa tofauti kidogo, na ni kitu ambacho watu wamekuwa tumeanza kukinotice hicho kitu, na sio kitu kibaya of course, ni kitu kizuri pia kwa sababu hizo streaming platforms nyingine inasemekana kwamba zinalipa zaidi tofauti na YouTube the way inavyolipa. Sasa kuna mtu hapa, watu wamekuja kuweka maoni yao kutokana na hivyo visa ambavyo Harmonize amevifanya akiwa na msanii wake IBRA. Kama huyu hapa anaitwa Dewan Balza amesema kwamba bwana, nyimbo ilipata milioni 1 kwa masaa 15 alafu wiki ina milioni 2 na laki 4. Amecheka sana. Jackson Kambanga 8 amesema kwamba mbona kawaida, then hujui kuwa hiyo ni audio. Huyu amedai kwamba of course ni kawaida kwa sababu audio huwaga hazifanyagi vizuri, mapokezi ya audio yanakuwaga sio mazuri, kama nilivyosema kwamba kwa nini audio hazipokelewi vizuri sana YouTube au audio za wasanii, yani wasanii wakiachia audio song, audio za nyimbo zao huwaga hazifanyi vizuri sana upande wa views, ni kwa sababu audio unaipata popote pale. Yani audio ukienda Audiomack unakutana na audio ya wimbo huo huo. Pia vile vile ukienda iTunes unakutana nao Spotify. Kwa hiyo audio unapata option ya kusikiliza sehemu tofauti tofauti, lakini kwa video haziingii iTunes, Audiomack wala streaming platform nyingine zozote. Video lazima inaingia YouTube peke yake. Kwa hivyo basi kama unataka kuangalia video ya msanii lazima uende YouTube, na ndio maana video za wasanii zinafanyaga vizuri zaidi YouTube kuliko audio. So hiyo ndo point ambayo inazungumziwa hapa. Huyu hapa anaitwa Card Media TV amesema kwamba bwana, jeshi ni moto wa kuotea mbali. Huyu hapa anaitwa Jerry Moni One amesema kwamba bwana, IBRA ni moto mwingine kabisa. Kuna mtu hapa anaitwa Official Ezekiel underscore 254, huyu ni Mkenya, amesema kwamba bwana, audio na video kweli wewe ni noma sana. Ameandika hivyo. Ni kwamba watu wengi sana of course wamekuja kuweka maoni yao, na wengine wamekuwa wakimsupport Diamond na kusema kwamba hiyo ni audio, na wengine wamesema kwamba wamekuwa wakimsupport IBRA kwa kusema kwamba IBRA anakuja vizuri sana, na ndio maana ngoma zake sasa hivi zinakuwa na mapokezi makubwa kiasi hiki. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini mambo yaliyotokea ni mengi sana, huwezi amini vitu vilivyo happen bwana ni vingi kweli kweli, lakini tutakuletea updates zote hapa hapa. Cha msingi zaidi ni kuwa karibu na channel yetu. Lakini kwa hii hapa ambayo tumeizungumzia sasa hivi, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.